Yetu ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua, ya nia yalingania Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tupo katika muendelezo wetu wa vipindi ambavyo vinahusiana na Al-Aqsa Sharif, Mwenyezi Mungu Subhanahu daiman wa abadan tunamuomba dua ya kwamba aurejeshe katika mamlaka ya Uislamu na Waislamu na katika mikono ya Waislamu. Mpendwa watazamaji, sema amin, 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 amin ya rabbal alamin. Tukiwa bado tupo katika mwendelezo kama nilivyosema ya vipindi vyetu vya Al-Aqsa Sharif, na bila shaka mambo yanayotokea katika nchi ile, nchi pendwa kabisa ya Palestine, hasa katika jiji la Gaza, ni mambo ambayo naam yanasikitisha, lakini vile vile albutulat, ushindi ambao unapatikana katika upande ule wa Uislam ni ushindi ambao unafurahisha leo baada ya leo, siku baada ya siku, tukiona kwamba naam yule adui ambaye alikuwa akijigamba akijidai ya kwamba ni super power, leo anapata yale ambayo anayostahili kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukija katika yale ambayo tumeandaa katika kipindi chetu cha leo ambacho tumekiita ULIMWENGU NA PALESTINA, kuna hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema la tazalu taifatu min ummati dhahirina ala alhaqi, itabaki bado mpaka kiyama kisimame kundi katika umma wangu ambalo linafata haki, linashikamana nayo, linaitetea haki. Qahirina liaduwihim, ni wenye kushinda, kudidimiza, kuwapiga, kuwashinda maadui zao. La yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuriwi kabisa na wale ambao watakaoangusha. Walikuwa wanategemea kwa baadhi ya watu mambo ambayo au msaada kutoka kwao, lakini yote hayo hayawadhuru kwamba kuna msaada au hauna msaada wao. Wamesimama kidete, bega kwa bega, wakipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ULIMWENGU NA PALESTINA, wapendwa watazamaji, tukiangalia kwa ujumla leo yani ukitazama ulimwengu mzima utaona kwamba vile Gaza ni screen kama hii, ni TV kama hii, watu wanaona yale ambayo yanayojiri na kutokea kule. Na mmoja ameandika viti vya sinema vimejaa baada ya siku 25 ya ukatili ambao unaonekana katika nchi ya Gaza, ikiwa ulimwengu mzima umenyamaza na bado wapo wale ambao wanaotetea adui na wanamkandamiza yule mwenye haki ambaye ni Mpalestini. Lakini ukiangalia vile vile wananchi wa nchi mbalimbali wapo wamesimama kidete katika kutetea katika yanaonekana haya katika maandamano mbalimbali ambayo yanaonekana katika nchi nyingi, hasa nchi zile ambazo tunazungumzia nchi zile nchi ambazo zimesimama mbele ya haki, zinatetea udhalimu, zinatetea ukatili, zinatetea unyama. Hata kule hawajasalimika na maandamano. Hata katika serikali zao kuna wale ambao wanawapinga kabisa ya kwamba haya mnayoyafanya katika nchi ya Palestine ni uadui, ni unyama, ni ukatili, bali ni kukosha nchi na wananchi wake au kuisafisha. Sasa anasema huyu, wakati ulimwengu mzima umenyamaza, wewe uwe ni sauti tetezi, sauti ambayo inatetea, inaizungumza haki, inajulisha haki, inatambulisha ulimwengu mzima kwamba haki mnaiona, na sababu ya kuwa huyu wa Palestine ndio wenye haki ni moja, mbili, tatu, wametolewa katika nchi yao, wamedhulumiwa. Mfano wa Palestine ni kama vile nakupigia mfano wewe mwenyewe ambaye unanitazama, umlete mtu kama ni mgeni wako, umkaribishe, umkirimu, lakini baada ya muda huyu mtu aje aseme kwamba hii nyumba au nusu ya nyumba au robo ya nyumba naichukua, utake usitake. Je, wewe utaridhika? Na haya ndiyo yaliyofanywa na hawa Mayahudi. Mwanzo kabisa walikuwa wamefukuzwa huku na huko, wakaletwa na wazungu mpaka katika nchi ya Palestine. Ilikuwa hadi hapo mwaka 1947 hakuna kitu ambacho kinaitwa Israeli.
Hakuna nchi yenye jina au inayobeba jina hilo. Sasa baada ya muda wakaanza kujiona kwamba wao ndio wenye haki, wao ndio wenye nchi, wakaanza kuimegamega ile nchi mpaka ikafika wao kuanza kuwatoa kama mnavyoshuhudia ile kutaka kuwatoa wenye nchi wenyewe ambao ni wa Palestina. Sasa ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, katika mambo ambayo nimependa kuyazingatia sana leo, yani katika mauaji ambayo wameyafanya hawa Mazayuni, ni jambo moja la kusikitisha sana. Anasema huyu mmoja, anasema hakuna tena shule mwaka huu, maanake shule katika nchi ya Palestina zimefungwa kwa sababu moja muhimu sana, kwa sababu ya vifo vya wanafunzi wote na uharibifu na ubomoaji wa kikatili kabisa ambao wameufanya hawa Mazayuni, maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zetu. Lakini pia moja katika mazingatio makubwa anasema tutamshtakia, tutakushtakieni, tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote yale ambayo mliyotufanyia, dhulma mliyotufanyia. Hili linastahili kuzingatiwa sana. Twendeni katika video ya mwanzo kabisa ambayo tumekuandalieni ili upate kuona maisha ya watu wa Gaza, ni maisha yapi ambayo wanaoyapitia kila siku. Twende katika video alafu tutaizungumzia inshallah. Bismillah. Angalia mwenyewe mpendwa mtazamaji, makombora ambayo yanayopitia nyumba ya mtu iko popote pale, inaweza ikamteremkia mtu bomu wakati wote, sehemu yoyote, nyumba ya huyu ikamkwepa huyu ikampata huyu. Yani wanaishi katika hali ngumu kama hii unayoiona mpendwa mtazamaji, moja kwa moja. Angalia ndege za mzayuni namna gani zinautendea dhulma mji wetu mzuri kabisa wa Gaza. Hii ndio hali halisi ambayo wanaoishi nayo ndugu zetu wa Gaza katika wakati huu ambao nazungumza na wewe. Wanategemea chochote kitokee katika wakati wote, bomu la aina yoyote baya, bal hii nchi ya Kizayuni, maadui wa Allah na maadui hawa ndio almaghdubi alaihim. Unaposoma katika Qur'ani, walioghadhibiwa na Allah hawa wanatumia mabomu hata yale ambayo ni marufuku kimataifa kwa sheria za ulimwengu mzima, marufuku kuyatumia mabomu haya kama mabomu ya alfosfor alabyad phosphoric au white phosphor. Hayo ni mabomu ambayo yamekatazwa na kila mwenye au na katika sheria za ulimwengu kwa ujumla. Kwa hivyo hii ndio hali halisi ambayo wanaishi nayo ndugu zetu wa Palestina. Tukienda katika slide yetu ya pili, angalia, yani watu wamekaa leo kupiga mapicha na wameinyamazia hii haki, wanajitahidi katika upande wao watu wa Palestina kufikishia watu kwa haki, lakini bado dunia hadi leo imeshughulishwa na kama vile ni sinema mnavyoona katika picha kama hizi. Zingatio kubwa, mpendwa mtazamaji, angalia, utafikiri dunia nzima inaona sinema ya maubomoaji, ukatili, unyama. Wewe ndio uwe sauti ambayo inayotetea dhulma ambayo inayofanyika na kufanyiwa ndugu zetu wa Palestina. Kuna picha moja hapa nilipenda, au kuna video ya pili ambayo nilipenda vile vile, mpendwa mtazamaji, uwe karibu nayo ili tuhakikishe umeona makombora yale ambayo yanateremkia majengo, manyumba, viwanja, popote pale ambapo ni mji wa Gaza. Tumsikilize huyu dada yetu ambaye anakuhadithia mwenyewe mambo gani ambayo yanayojiri juu yao kila siku na wanaishi maisha gani. Bismillah.
جاهزين، متوقعين إنه ننقصف بأي لحظة. نجتمع كلنا بغرفة واحدة عشان لو متنا نموت مع بعض. بنقضي وقتنا وإحنا نقرأ قرآن وندعي رب العالمين إنه يفرجها علينا. إحنا النصر بالنسبة لنا مش احتمال، لأنه ربنا واعدنا بهذا الإشي. ويمكن هذا اللي بخلينا أقوياء، مش خايفين من الموت، لأنه الموت عنا يعني استشهاد، والشهيد بالجنة بإذن الله. عكس الصهاينة اللي راكضين ورا الدنيا ومتاعها، بحبوا الحياة وبخافوا من الموت، وهذا اللي مخليهم جبناء.
Masha Allah, tabaraka arrahman. Yani ukizingatia Yani madada zetu, ndugu zetu kwa ujumla, hata watoto wadogo wadogo ambao wapo katika nchi pendwa ya Palestina wana imani ya ajabu kabisa. Dada yetu huyu ambaye amemshuhudia mwenyewe macho kwa uso, manake anakuambia kabisa kwamba hii ndiyo hali ambayo tunaishi nayo sisi watu wa Palestina kila siku. Tupo tayari kukabiliana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote ule. Kwa hivyo tunavaa vazi la sala, ina maana stara kamili, ili kama kombora au bomu litateremkia wakati wowote, ikiwa ni usiku au na mchana, tunakwenda kwa Allah Jalla Jalaluhu tukiwa na stara yetu bila kuiharibu. Bal tunakusanyika wakati wa chakula pamoja na tunaagana, kwa sababu hatuwezi kujua, huenda tutaamka tukiwa wote tupo hai au tumekufa katika asubuhi ya siku ya pili au katika mchana wowote ule bomu likateremkia tukawa wote ni wafu. Lakini hapa ametaja kitu kimoja ambacho kinamuongeza imani, sema sisi tukifa tunakwenda peponi, lakini makafiri au Mayahudi na Mazayuni na wasaidizi wao wanaowasaidia katika kutuua sisi wanakwenda motoni wakifa. Kwa hivyo hawana wasiwasi wote, kwa sababu wanajua kwamba wakifa wanakwenda peponi. Katika tukio ambalo limetokea jana au juzi, kwanza nitakuomba mpendwa mtazamaji, kabla ya slide hii twende tuone video moja alafu turudi tena. Bismillah.
من قلب مخيم جباليا نتحدث عن مجزرة كبيرة بعدد كبير من الشهداء داخل مخيم جباليا، انتشال الجرحى والعالقين داخل الأنقاض. هذا هو مكان الاستهداف، هذا هو المشهد. عدد كبير أيضا هناك من الشهداء والجرحى في قلب المخيم كما تشاهدون الآن.
Mpendwa mtazamaji, kama ulivyoshuhudia mwenyewe, yani hii tunazungumzia jana, wala siyo siku nyingi. Hili tokeo limetokea jana baada ya wa Mayahudi maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubomoa hospitali ya mwanzo ya Al-Ma'madani ambayo iliua watu 500 au zaidi ya watu 500. Wanaendelea kuhalifu kanuni za Allah na kanuni za kisheria za kimataifa. Kwanza katika vita ni marufuku kupiga mahospitali na mashule, na katika sehemu ambazo zinatoa khidma za kijamii, lakini wao hawajali wanafanya nini, wanaua nini, wanamuua nani, au wanavunja, wanabomoa nini. Wamebomoa hospitali ya kwanza wakaua zaidi ya watu 500. Wamerudia tena kubomoa jana, kuua watu au kutoa mashahidi au kuua watu zaidi ya 400. Ndugu zangu Waislamu, hawa watu ni watu wabaya walioje. Ukiangalia katika historia hutopata watu waliofanya uovu na ubaya na ubaradhuli na unyama kama Mayahudi hawa. Hebu angalia huyu mmoja katika anayezungumza kuhusu tokeo la jana hili. Tokeo la jana, huyu msemaji anayezungumzia jeshi la Israel aliuliza, limadha qasaftum mukhayyama Jabalia alyawm, kwa nini mmepiga mabomu Mukhayyam Jabalia? Ndio sehemu hiyo ambayo umeiona kabla kidogo, mpendwa mtazamaji, ili upate kujua ukatili wa watu hawa. Anasema laqad saqata almiati min almadaniyina hunak, kwa nini mlipiga bomu pahala pale jana, mmeua mamia ya watu? Akajibu na kusema kanat ladaina ma'lumatin tushiru liwujudi ahadi qadati Hamas huna, tulikuwa tuna fununu, tumepata fununu au maalumat ya kwamba mmoja katika viongozi wa Hamas yupo pale, ndio maana tukapiga bomu kutaka kumuua mtu mmoja. Akaulizwa, hal qataltum dhalika alqa, je, mmeweza kumuua yule mtu, mna uhakika? Akasema lasna mutaakidina annana qatalnahu. Ya subhanallah, hatuna uhakika ya kwamba tumemuua au hapana. Ayu ijramin wa tughyan, ni ujarimu au ni uadui na unyama na dhulma na ujabari na takaburi ya aina gani ambayo waliona. Anasema wazi kabisa, sisi tumesikia, tumepata tufununu kwamba mtu uko pale kwa tukapiga mabomu, hawajali wataua mamia, wataua maelfu, hakuna ni sawa sawa na mtu anayeua nzi au unapomuua mbu. Wao wanaweza kuua maelfu au malaki ya watu bila kutikisika nyoyo zao wala hisia zao, kwa sababu ya ubaya wa nyoyo zao, ubaya wa yale ambayo wanaodhamiria kutaka kuteka nyara ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha.
Twendeni katika video nyingine. Taban hii picha ambayo mnaona mbele yenu watazamaji, ina ishara ya wazi kabisa ya kwamba Gaza imezaa na itaendelea kuzaa wale ambao watautetea Uislamu na bal watamsafisha, watamfagia adui wa Allah na adui wetu Myahudi au Mzayuni kutoka katika nchi yetu pendwa kabisa ya Palestine. Twendeni katika video nyingine ambayo itatupa vile vile mtazamo tofauti au mwingine katika upande wa maisha ambayo wanaoyaishi watu wetu wapendwa kabisa wa Gaza. Bismillah. Kama unavyoshuhudia mwenyewe mpendwa mtazamaji, hii ndio hali halisi ya watu hapa. Na tumeona video hii ni watoto wachache, lakini hali halisi ya tunapozungumzia upande wa kutafuta chakula na maji, kwa sababu mzayuni adui wa Mwenyezi Mungu na adui wa utu, adui wa ubinadamu, amewakatia maji na umeme na vile vile chakula wanakipata kwa tabu. Sasa hiyo picha au hiyo video ambayo umeiona mbele yako mpendwa mtazamaji, ni watoto wadogo ambao wamemwona mtu ambaye anagawa mkate labda au biskuti. Angalia namna gani walivyokimbilia. Unaweza kusema pipi, hapana, sizungumzii pipi ambazo watoto wanaweza kukimbilia, hapana, hicho ni chakula. Leo nimeona picha moja au video ambayo inazungumzia inaonesha ule msitari unauona mwanzo hauoni mwisho wake. Mstari wa nini? Wa bekari ya mkate. Watu wanasubiri zamu, unaweza kuwa namba yako 200 au 300 au 500 ili ufike kupata kununua slice ya mkate au kupata mkate wa kuweza kupata chakula au kupata nguvu ya mwili. Hii ndio hali halisi ndugu zangu Waislamu ya watu wetu wa Gaza. Kwa hivyo ukisikia kwamba kuna pahala popote paaminifu, narudia tena paaminifu, paaminifu, ambapo utachangia kuwapelekea ndugu zako ili wapate kula, wapate kunywa, wapate kuvaa, wapate stara, wanawake umma wapate kulisha watoto wao, wapate kuishi maisha ya kawaida, angalau maisha ya kuweza kujikimu. Ina maana nini? Apate chakula cha siku yake, ale ashibe, hata sio lazima ashibe, apate chakula, chakula kipatikane ili aweze kukimu au kuendesha siku zake, vile chakula cha watoto na chakula cha wao wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, hali ndio hiyo. Hapa nimezungumzia picha hii, nasema Gaza itaendelea kuzaa na imeshazaa vijana mashupavu, vijana mashujaa ambao leo wanaotetea umma, wanatetea Uislamu, wanatetea aqida, wanatetea la ilaha illallah, ili kalimatullahi ta'ala an takuna hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru hiya sufla, ili kalimatullah min la ilaha illallah iwe ya juu na kalima ya makafiri ya mazayoni iliwe chini, kama vile wanavyowakanyaga vichwa vyao kwa miguu yao. Gaza itaendelea kuzaa watoto. Ukiangalia kwa ujumla vile vile, mpendwa mtazamaji, watoto wa Gaza wanaishi maisha ya dhiki, wanauawa usiku na mchana, wanauawa kwa kikatili kabisa. Ukiangalia yani, subhanallah, ametolewa mtoto mmoja, yani wanasema moyo wake umetoka nje, moyo upo nje, unadundia nje, unadunda ukiwa nje ya mwili. Na wengine waliopasuliwa kichwa, waliotolewa katika matumbo ya mama yao. Hali ni ngumu mno, hali ni ngumu mno, wapendwa wafuatiliaji. Ukiuliza vipi hali ya watu wa Gaza, basi wapo katika hali ngumu sana. Lakini ukiangalia katika upande hapo, ukizungumzia hali, ina maana hali ya mili yao, hatuzungumzii hali ya nyoyo zao, tofauti eh? Unapozungumzia hali ya mili yao, naam, wamechoka, wana njaa, wana kiu, lakini hali ya nyoyo zao, hili ndio la kuzingatiwa, imani yao thabiti. Wallahi tunaona haya, tunajiona sisi ni mambirikimo mbele ya imani yao walivyokuwa thabiti. Mtu anaweza kuanguka katika mtihani. Mmoja leo kanipigia simu anasema, ya subhana shekhi, mimi ninahisi kama vile yani hali ya huko Palestina inanipelekea mimi karibu tamkufuru Mwenyezi Mungu subhanahu. Akamwambia, umeshapewa mtihani, angalia utakufuru kweli. Haya yanayotokea katika Palestina, kwa nini uyasikitikie?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatoa katika dhulma ile, anawapeleka peponi. Hili ni jambo la kufurahisha, la kusikitisha. Linawasikitisha wale ambao ni vipenzi vyao wa karibu. Baba amefiwa na watoto wake, mama au mtoto mchanga ameteketezewa, familia yake nzima wamekufa. Hawa wameishi nao, wanawajua, damu moja. Hawa wanasikitikia, wanawasikitikia kwa sababu innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa inna lifuraqika ya fulani la mahzunun. Moyo au macho yanatoa machozi, yanalia kwa huzuni, moyo vile vile unasikitika, lakini na kufarikiana nanyi tunasikitika. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, wa inna lifuraqi ya Ibrahim la mahzunun, amesema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, hawa ambao wamekufa katika hali kama hii, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, wapo hai kwa Mola wao tena peponi, yurzaqun, wanaruzukiwa. Wametoka katika balaa za vita wameenda peponi, wametoka katika njaa wamekwenda kula peponi, wametoka katika kiu wamekwenda katika kunywa katika anhar aljanna. Sasa wewe unawasikitikia vipi? Jiombe dua wewe, ihofie nafsi yako, usipelekee kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kwa nini Mwenyezi Mungu anawapa ruhusa au anawapa ruhusa mazayoni makafiri kuwa watoto, kawachagua waende peponi. Sheikh, yeye mwenyewe takdiri zake jalla jalaluhu zimekadiria kwamba wafe kifo hicho. Kuna wangapi waliobaki? Kwa sababu makadirio waliobaki wabaki, waliokufa wafe. Kwa sababu amekadiria waliokufa wafe katika njia hiyo ya shahada kwa mashahidi, na waliobaki wabaki. Ni katika watoto vile vile wapo waliokufa wakiwa ni mashahidi wanakwenda peponi kwa idhini ya Allah, na wapo waliobaki kama mfano hawa. Tuone video hii, bismillah.
على ورق صرنا نحتاج لمجهر كي نرى عروبتكم يا ربنا على ورق.
Hii ni moja miongoni mwa video nyingi sana ambazo zinaonesha vile vile ukatili wa mazayuni hawa, makafiri hawa, almaghdubi alaihim hawa, na yale ambayo wanafanya kwa ndugu zetu wa Palestine, vipenzi vyetu vya Palestine. Kwa hivyo kwa ujumla nimetaka kuambia katika klipu hii, bado hawa mazayuni wanaendelea kuharibu kwa sababu ya kuharibu, wanaendelea kuua kwa sababu ya nyoyo zao ngumu. Wala kusema ni nyoyo hapa kuna mtihani, kwa sababu aliyekuwa na moyo hafanyi hivi. Hawa wana ubaya kuliko kuwa wao wana nyoyo. Qulubuhum qasiya, nyoyo zao ni ngumu kama mawe. Kwa hivyo hawa ndugu zangu Waislamu wanafanya mambo ambayo hakuna binadamu anaweza kufanya, na alishatambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, hutopata wenye karaha na wenye kutuchukia zaidi katika watu kwa waumini kama Mayahudi. Hautopata waliokuwa na uadui na chuki kwa waumini kama Mayahudi, walladhina ashraku, na wale ambao ni washirikina. Hao ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi kwa imani akaumba Mayahudi, atuambie hutopata kabisa wenye uadui nanyi kama Mayahudi na washirikina. Kwa hivyo hili tulikubali. Kwa hiyo adui wetu wa kwanza kabisa ni huyu Mzayuni na walladhina ashraku, na wale ambao lakini mimi na wewe mpendwa mtazamaji, ewe Muislamu mwenzangu, tufanye nini ili tuweze kusaidia kwa njia yoyote ile? Tunarudia katika kila kipindi, unaweza kuandika, andika; unaweza kuzungumza, zungumza; unaweza kutetea, tetea; unaweza kuandama, andama; unaweza kufanya clip ya video kutetea hii kadhia, fanya; unaweza kufanya filamu ya kutetea kadhia hii, filamu inayozungumzia historia ya Palestine kuanzia ilipokuwa Palestine mpaka leo inaitwa Israeli, imetokea wapi. Unaweza kuandika katika gazeti, andika. Unaweza kuandika katika interneti, andika. Unaweza kufanya chochote, unaweza kuchangia pesa, unaweza kupeleka nguo, unaweza kupeleka chochote kile ambacho unaweza kukifanya, basi kifanye, ili ukifika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakapokuuliza ulifanya nini, basi utakuwa japo ulifanya kitu fulani ambacho kitakutetea mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumeshuhudia katika kipindi cha leo, mpendwa mtazamaji, ya kwamba hawa maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Wameiandama Gaza. Lakini kwa upande wa pili tunapata bishara nzuri, bishara njema kabisa kila siku kutoka kwa vijana wetu ambao wanaonesha wazi kwamba wanaendelea vizuri katika upande wa kupambana na adui wetu wa mwanzo, wanaendelea vizuri katika kuwaua idadi nyingi. Hizi idadi ambazo wanazozitaja wao katika mitandao kwamba tumeua au wamekufa Waislamu kadha kadha kadha, wanaficha kule kwao, wanaishi katika dhiki, wanaishi katika hofu, bali hata baadhi ya wanajeshi wanakataa kuingia katika jeshi kwa sababu wanajua huko kuna kifo cha uhakika. Allah mtukufu anasema in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, ikiwa nyinyi mnaumizwa na hili ambalo mnaloliona, basi muwe mna uhakika kwamba wao pia wanaumizwa na haya ambao wanayapata kama vile mnavyoumizwa nyie, kama vile mnavyoumia nyie. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, ndio tofauti hapa. Hapa ndio njia panda. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, na mnataraji nyie kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo. Hilo hawalitaraji wao. Wao wanapigana vita kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya dunia, kwa sababu faminan nasi man yaqul rabbana atina fid dunya, wanataka dunia dunia dunia. Ikija dunia wanasema hal min mazid, hal min mazid, ndio kazi yao. Lakini sisi tuna lengo. Ndio maana binti au mwanamke yule ambaye tumemwona katika kipindi cha leo anasema sisi tunapokufa tunajua tunakwenda wapi, lakini hawa wanapenda uhai. Yawaddu ahadum an yu'ammara alfa sana, anatamani mmoja wao aishi hata miaka 1000 hapa. Wama huwa bimuzahzihihi min adhabi an yu'ammar, Allah anasema, na Mwenyezi Mungu hatomtoa katika adhabu kwa sababu ataishi muda mrefu. Hapana, adhabu itawafika almaghdubi alaihim hawa la mahala, kwa sababu licha kuwa wao ni Mayahudi wamepotosha dini ya Musa alayhi salam ambao ni Uislamu, wanaendelea kufanya dhulma katika ardhi hii na ufisadi mkubwa ambao wanaofanya kwa ndugu zetu Waislamu. Siku ya Kiyama watasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakishtakiwa na wale watoto ambao walioua pasina kuwa na haki yoyote ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu Waislamu, tuendelee kuombea dua ndugu zetu wa Palestina hadi tuhakikisha kwamba tunasali katika msikiti wa Al-Aqsa siku hiyo, tunasema alhamdulillah alladhi ameurudisha msikiti wa Al-Aqsa katika mikono ya Waislamu. Haya tukutana katika vipindi vingine ambavyo vinahusiana na swala zima la Al-Aqsa, na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa.
Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?